Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tunaendelea na tafsiri ya Surat Al Muddathir, na jana tulisimama katika aya ya 31 ya sura hii, lakini hatukuimaliza. Ili tuimalize aya hii, kwanza tuunganishe na yale tuliyosema jana kwa ufupi, kisha tukamilishe aya insha Allah. Aya inasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wama ja'alna ashaba an-nari illa malaika wama ja'alna iddatahum illa fitnatan lilladhina kafaru liyastayqina alladhina utul kitaba wayazdada alladhina amanu imana wala yartaba alladhina utul kitaba walmu'minun وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر. طيب, tumesema kwamba baada ya kushuka hii aya alaiha 19 katika nini walinzi wake khazanat jahannam, ni masuli jahannam ni 19. Ilikuwa 19 haijaelezewa ni nini. Makureishi kaannahum istaqalluha, amefanya kama ni kitu kidogo sana, wakafanya maskhara yao. Kila mmoja katika walinzi tutawekea watu 10, waliosema watu 100, waliosema hata watu 1000, riwayat sio. Kwa hivyo hizi jeuri zao Makureishi hawa ashabu dhalala, watu upotofu hawa, wamesema mengi sana, ikawa wanahitajia jawabu kuleta kusudio la alaiha 19. Ndio tukasema kwamba nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wama ja'alna ashaba an-nari illa malaika, hatujajalia wale walinzi hatukuwafanya walinzi wa nar wa motoni ila isipokuwa ni malaika. Na hii inaweza kuleta maana kwamba na unafikiri tumeweka walinzi hao binadamu kama nyinyi? La, tumeweka malaika shidadun ghilaz, wakali yani wakali wakakamavu, hawajui kucheka, hawajui ghadhabu zimewajaa katika nafsi zao. La yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Tumeweka malaika, sifikiri binadamu. Utapigana malaika unapigana wewe, umechukua kijiti cha unjukuti unataka kupigana na mtu mwenye panga eh? Huwezi. Mfano tu kefu ikiwa wewe binadamu na yeye malaika, ambao si watu wa kuweza mtu kupambana nao. Iko unaambua iko bega upande wa bega na bega la pili mwendo wa mwaka mzima. Iko malaika anaweza kubeba jabali mlima wote ukawatupia watu mji mzima ukateketea. Ikiwa malaika anaweza kuvurumisha minyororo mfano ikawapiga watu 70,000 kuadhibisha. Jibril anaweza kuibeba ardhi nzima ya Sadum na ardhi zilizokuwa ikifanya maasi watu wa kaumu ya Nabiullah Lut, na kuwabirua juu chini, wataka kukisia na binadamu adhaf makhluq katika ulimwengu dhaifu kuliko wote. Jua kwa amekirimiwa kwa mwili mzuri, tumemjalia fi ahsani taqwim, kajaliwa na akili, kapewa fursa wachague, kaambiwa ardhi tunakupa ili tamkin fil ardh, aendeshe ardhi. Amekirimiwa, lakad karamna bani adam, tumemkirimu sana. Lakini je, kwa hivyo hawa malaika ikiwa maana kusudia wama ja'alna ashaba an-nar illa malaika, wewe unafikiri tumeweka binadamu? Tumeweka nini? Si binadamu, ila malaika ndio tuweka.
Au inaweza kuleta maana ila listithna, hatujaweka chochote isipokuwa malaika tu basi, malaika tu, si wengine. Yani nani walinzi wa jahannam, walinzi wa moto ni malaika. Hii ila inaweza kuleta kwamba ni malaika, si binadamu, si chochote, au hao tu peke yao, si wengine. Na kwa ndo halafu, lakini usifikiri ndo hao ni malaika ndo basi. Aa, kuna aya chini nakamilisha aya, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayejua idadi yao. Ikiwa nyinyi mnaona hao binadamu mnakisia kwa akili zenu finyu, mkataka kupima mtu mmoja au 19 kila mmoja, ikiwa malaika mmoja anaweza kufisha watu wote hao, idadi wanaofisha malakul maut, utapigana naye, eh? Kuna mtu anaweza kupigana naye akashindwa malaika? Astaghfirullah. Wama jaalna, akasema baadaye nini? Wama jaalna iddatahum illa fitna, idadi yao hatukufanya isipokuwa ni mtihani kuwatatanisha nani? Lilladhina fitnatu liman, lilladhina kafaru, wale waliokufuru, akina Abu Jahil na wenziwe na Walid ibn al-Mughira, sanadid Quraish hivi na mibaba ya Makureishi, wao ndo wakubwa wa viongozi wa Makureishi, sanadid Quraish, akina Abu Jahil na wenziwe na Abu Lahab na Nadhr bin Harith na Walid ibn Mughira na Utba bin Rabia na nani na nani na wengi, Umayya bin Khalaf na wengineo. Hawa wote hawa walikuwa wako mstari mmoja dhidi ya Uislamu. Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu amewajalia mtihani, wajaalna iddatahum, tukawatajia idadi, illa fitna lilladhina kafaru. Lakini je, kwa wengine je? Liyastayqina alladhina utul kitaba, waliopewa vitabu wapate uhakika kuyakinisha, watakuwa na yakini waliopewa kitabu, alyahudu wa nasara. Liyastaqina ala yaqin, kwamba yeye idadi hii kweli imetajwa kule kwetu. Mnaweza mkawa msione zile aya hasa kama zilivyoeleza huku kwamba alaiha 19 hivyo hivyo, lakini kama tulivyoeleza jana, nini kusudiwa 19 katika Biblia, yale yaliyokuwemo katika kitabu chao hivi sasa. Mengi yalikuwa hajatajwa yenye kufanana bidhabt na haya hajataja, lakini imo ndani yake amri ya Mwenyezi Mungu, imo ndani yake tadbiru ilahi, namna gani Mwenyezi Mungu anavyopitisha judgment yake na hukumu yake katika hicho kitabu chao kilichokuwa hivi sasa, na tumeelezea jana. Liyastakina alladhina utul kitaba, hiyo moja, na nyingine nini? Kwanza mtihani kwa makafiri, la pili wawe na uhakika wa kitabu kwamba haya na haya yote pamoja yametoka katika source moja, katika chemchemu moja, eh? Alafu wayazdada alladhina amanu imana, na hilo jingine pia, ikiwa mambo yenyewe ni haya, kwa hivyo walioamini itawazidi imani, itafika stage ya imani kwa sasa hivi khalas, chapa yao waumini, ndio ikaja wala yartab, la yartaba, wasiwe na raib, wasiwe na shaka yoyote ile, la yartaba ili wala yartaba alladhina utul kitaba, kwanza wazidi yakini na wasitie shaka, kutilia nguvu yale kuwa na yakini na kutokuwa na shaka, eh. Maneno ingawa inaleta maana moja, lakini pia kuna maana litaukid, yuakid almaluma. Amri ni kwamba nini linatia uzito zaidi. Wala yartaba, yani sio na yakini wala wasio na shaka kabisa, isiwapitikie. Maana mtu anaweza kuwa na yakini jambo baadaye akasema lakini mimi naona hii kinyume, ikaja fikra tena, akaja na fikra nyingine tena kuwa na yakini, alafu kamtoka to. Ilipokuwa Mtume sasa anapoeleza hadithi kwamba anaamka mtu asubuhi mumin na analala kafiri, na anaamka analala kafiri na anaamka asubuhi mumin. Mwenyezi Mungu yuqallibu alqulub kaifa yasha, eh? Mwenyezi Mungu huzi saitir na kukontrol nyoyo za watu wapendavyo, baada ya kuwa amekuelekeza. Tutazungumzia haya mbele zaidi maudhui hiyo. Taib, hapa wala yartaba alladhina utul kitaba walmu'minuna. Sasa hivyo wameshakuwa waumini sawa sawa.
Waliyaqula alladhina, hili liyaqula, kwamba sema wama jaalna ashaba nnari illa malaika wama jaalna iddatahum, hii idda hii idadi yao illa li nini, illa fitnat liman fitnat li lilladhina kafaru, na pia wa li lamu hapa ili liyaqula alladhina fi qulubihim maradhun walkafiruna, ili kuambia wale ambao katika nyoyo zao na maradhi, maradhi ya shaka, maradhi ya nini, ya wanafiki. Ikiwa sio wanafiki, kusudio kwamba itakuja siku watapokuwa wanafiki, watapokuwa mtashahajiri Madina, watatokeza wanafiki, na wanafiki hao watasema haya, au ila wale ambao fi qulubi maradhi, katika nyoyo zao mna maradhi. Maradhi katika maradhi kubwa ni unafiki katika nyoyo zao. Ya pili, maradhi ya kuwa na shaka, la yartab. Kwa hivyo ikiwa makusudia watu wa Maka, basi nyoyo zao hazitaki kukubali, zina shaka shaka, maradhi. Ayati albayinat, wazi, msemaji sadiq amin, maneno sio yaliyotumika na binadamu wakati ule, jua uhodari wao katika lugha. Imeshuka Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu kwa sababu ije kuwa challenge watu waliobobea katika lugha ya Kiarabu. Mwenyezi Mungu haleti kitu ila nini? Kuonesha utukufu wake kwa kumtuma mtume wake, kwa kumletea kitu ambacho watu wamebobea katika wakati wake, ikikawashinda wote, kama alivyoletwa Musa wakati wa uchawi, Sahara Firaun kaleta kitu ambacho zaidi juu kuliko uchawi. Uchawi kugeuza kijiti au kikambakamba ikageuka kama nyoka, yukhayalu ilaihim annaha tas'a, inapitikia kwao kama kwamba vinakwenda, kumbe haviendi, vimekaa vile vile, viko katika hali yake ile ile. Viona kiini macho tu kuwadanganya watu kwa uchawi wao. La, Musa hajaja na kiini macho. Musa akaambua nini? Anaambua itupe fimbo yako, igeuke nyoka. Qala alqiha ya Musa, itupe. Faalqaha fa idha hiya hayatun tas'a, akaitupa basi hapo hapo ikageuka joka, pandikiza joka linakwenda hivi, kila mmoja akawa na hofu. Nyoka nyoka kweli ni mnyoka, fimbo imegeuka nyoka kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Huu ndo unafika uchawi kufikia wakati kwamba hawezi kugeuza kitu mchawi kikawa kitu kingine, lakini Mwenyezi Mungu anageuza. Kwa hivyo hapa wasema waliyaqul alladhina fi qulubihim marad, maradhi ya shaka. Ayat Qurani kwa lugha ya Kiarabu, lugha kwa challenge wa watu waliobobea katika lugha, wakasema hadha laysa min kalam aljins wala aljin, la kwa jini wala kwa insi. Ilikuwa ni kuamini tu, lakini fi qulubihim marad, maradhi ya nini? Ya ubwana, ubora, mapambao, maradhi katika nyoyo zao. Mimi fulani, ana. Hii sasa mimi na majivuno yao na malengo yao ni maradhi. Kadhalika shaka, wanatia shaka fi qulubi maradh. Ikiwa ni hivyo, kama sio kusudio wanafiki, basi fi qulubi maradh ataambia nini? Watasema madha arada Allahu bihadha mathala, wana shaka. Kwa hivyo ikiwa ni shaka katika nyoyo zao, watasema kitu gani amekusudia Allah kwa haya? Madha arada Allah bihadha mathala. Wewe utajaribu kumfahamisha mtu na kumwelekeza kila kitu, ya akhi, wewe huoni haki mbele yako? La, wallahi haoni, hataki, haoni, kichwa mchungu. Sasa hataki, huwezi kumlazimisha. Anasema you can force a donkey to the river but you can't force it drink the water. Unaweza kumpeleka kwa nguvu ukampiga mpaka punda akafika kwenye mto. Haya, mwambie kula kama atakubali. Mnyama ng'ombe ukiwa anakula anakula, ikifika hadi kastopisha mdomo wake, huna la kumfanya, akaongeza tonge. Sio sisi binadamu, Mwenyezi Mungu ametukirimu, ameshiba, basi Basi mke wangu chukua japo kipande cha keki kwa ajili yangu, basi kula. Ah, basi kwa ajili yako imshaja, unachukua tu zaidi. Binadamu mpaka dakika ya mwisho anafanya kila anachokitaka. Huku ndo kukirimiwa binadamu. Lakini ikiwa ana inadi, huyo punda ulimpeleka kwenye mto hanywi maji. Tizama binadamu tofauti na kapewa choice na anaweza kuchagua anachokitaka. Yule anakwenda kwa amri ya Mwenyezi Mungu, mnyama kiumbe kingine kinafanya vile alivyoelekezwa Mwenyezi Mungu. Amekuja wanyama, mfano kama Sheikh Sharawi anasema ng'ombe akishakuwa anajua jike kishashika mimba hamsogelei, hamsogelei hata kidogo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameumba wao kwa ajili ya nini? Kuzidisha idadi katika hivi wanyama. Lakini binadamu kesho anazaa. Subhanallah, maana Sharawi haya, tazama, katupeleka katika hikma kubwa sana katika jambo kama hili. Lakini moyo ukiwa na shaka, basi hata ukimwambia mtu kweli gani akubali. Ndo hapo walladhina waliyaqula alladhina fi qulubi marad walkafiruna, watasema madha arada Allah bihadha mathala, anataka nini kupiga mfano huu Mwenyezi Mungu? Hapo akasema kipande hichi, kadhalika yudhillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha, hivyo hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umwacha akapotea, umwacha apotea amtakaye na humuongoa amtakaye. Naam, au katika yudhillu Allahu man yashau, akatoka anil haq, masanadid Quraysh watu wataja, wakawa dhidi ya haki kwa kila njia. Wayahdi man yasha ila alhaq, katika haki hum almu'minuna. Subhanahu wa ta'ala haleti maana hiyo, unasema hivyo la tufidu hadhihi alaya jabran, kwamba mtu analazimishwa abadan, hawezi kusema Allah kadhalika yudhillu Allah man yasha, na huku pia aseme kinyume na maneno yake. Mwanzo alisema hivi, sasa hivi kageuza maneno, unaona Mungu kageuza maneno. Astaghfirullah, naudhu billahi min dhalika. Huku kasema la ikraha fi din, hamna kumkirisha mtu katika dini, na huku anasema nini? La yudhillu man yasha man yasha. La, ifahamu uzuri aya, hamlazimishi mtu jabran kwa nguvu, inama kakwambia i'malu ma shi'tum, fanyeni mtakavyo, katupa uwanja, i'malu ma shi'tum. Idh law kana al-amru kadhalika, ingelikuwa jambo lenye hivyo, Allah yudhillu man yasha wa yahdi man yasha, bimaana ampoteza maksudi mtu amtakaye, amuumbe alafu amtie motoni mwenyewe, na huyu amuumbe amtie peponi, anapendelea Mungu huyu. Astaghfirullah, huwa al-adil, kaifa dhalika? Na uadilifu wake kwamba anakupa, anakuumba, anakuonesha njia ya kupita, faalhamaha fujura wa taqwaha, akamwelezea wahadainahu najidain, njia zote mbili nimemhidi, nimemuonesha. Halafu akamletea mjumbe wa kumkumbusha kila mara, na akamshushia wahi na kumuonesha njia hii. Ndio siratu mustaqim itakayopita, alaika bitaa, alafu kwenye yale yako. Kwa hivyo ingelikuwa Mwenyezi Mungu hata kuwatia anawataka motoni na anataka kuwatia nini, lianna Allah tabaraka wataala qad amara alibad, ameamrisha ibad. Taib, ameamrisha fanyeni mema, salini, fanyeni. Kwa nini? La wallahi, kaamrisha takhyiran, kuwapa khiari. Nataka pepo fanyeni hivi, nataka moto fanyeni hivi. Takhyiran, amri imetoka kwake. Wanahahum, na kuwakataza tahdhiran, kwa kuwahadharisha. Unataka nini tena zaidi hapo? Halafu i'malu ma shi'tum, halafu la ikraha fi din. Hii njia haki na hii njia batil. Ana hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, hii njia yangu imenyoka ifuateni. Wala tattabi'u subul, msifuate njia zote nyingine za upotofu. Kwa hivyo faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur, hivi ndivyo alivyosema Mwenyezi Mungu. Anayetaka amini, anayetaka kufuru yali yake. You have got the total choice. Chagua mwenyewe kwa ukamilifu, huambiwi chochote eh? Kwa hivyo anayechagua upotofu hiari yake, fayaziduhu Allahu dhalala, Mola subhanahu wa ta'ala anamzidishia upotofu, na anastahiki hiyo kuzidishia upotofu. Na yule alladhi yakhtaru alhuda, anayetaka hidaya na uongofu, fayazidu Allahu alhidaya, Mwenyezi Mungu anamzidishia hidaya, Mwenyezi Mungu anamzidishia hidaya. Kwa hivyo aya hii tuifahamu vilivyo, kwamba Mwenyezi Mungu anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, yule anayejitahidi katika njia yetu, basi sisi tutamwongoza njia. Tushampa amri, anataka kufata, akifata ataona anasukumwa na kupelekwa uzuri katika njia ile. Lanahdiyannahum subulana, njia zetu tutaongoza. Akasema walladhina ihtadaw, na wale waliofuata njia ya hidaya, zadahum huda, basi Mwenyezi Mungu huwazidishia zaidi. Wa atahum taqwahum, na amewapa taqwa. Na Mtume sala sallam alipokuwa anaambia kwamba wewe hujakalifishwa kazi juu yao, wachie wenyewe, sisi tunawapa hidaya, tunashushia aya alafu ya zao. Faman ihtada fa innama yahtadi li nafsi, anayetaka kufuata uongofu anaitafuta hidaya kwa nafsi yake mwenyewe, kwa maslaha ya nafsi yake mwenyewe. Waman dhalla, na yule anayepoteza kuipeleka katika njia ya upotofu, yadhillu alaiha, yadhillu ala nafsiha, alaiha ala nafsiha, mwenyewe anaipotosha, anaupotosha moyo wake. Wama ana alaikum biwakil, mwambie sio mwakilishi wenu mbele ya Mwenyezi Mungu, mmeshakupeni njia ya kufuata hiari zenu, mnataka kufuata fateni, hamtaki kufuata hiari zenu. Waambie wewe kwamba wewe sio wakili wao, sio wewe ndio inchaji wao kwamba utawasimamia hata siku ya hesabu. Hii njia ndio kazi yangu kubwa, nishakuonesheni. Akasema katika nyingine katika surati Isra aya 15 haya maneno, faman ihtada fa innama yahtadi li nafsihi, anayetaka uongofu anajifanyia nafsi yake, amfanyii mtu mwingine. Waman dhalla fa innama yadhillu alaiha, na anaipoteza anaipotosha nafsi yake, anaipotosha mwenyewe kwa nafsi yake mwenyewe. Wala taziru waziratun wizra ukhra, usiseme fulani kanipoteza, usiseme huyu kanifanya hivi. La, Mwenyezi Mungu ambebeshi madhambi ya mtu ila mwenye atabeba mwenyewe kila mtu. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Tena basi wasije wakakulaumu wewe akasema naona hajatufanya mpaka sisi tukaamini. La, wafahamishe ya Muhammad, waman dhalla faqul, anayepotea mwambie tu, mupe onyo kubwa. Waman dhalla faqul innama ana minal mundhirin, Surati Naml aya 92. Anayetaka kupotea mwambie mimi basi miongoni mwa wenye kutoa indhari, kama ndugu zangu waliokuwa kaje kabla katika umma sabika, umma zilizopita, na mimi kama wao, na mimi kama wao. Kwa hivyo mkitaka kufata mimi nakupeni indhari, nataka kufata fateni, hamtaki hiari zenu. Kwa hivyo faman ihtada falinafsihi waman dhalla fa innama yadhillu alaiha wama anta alaihim biwakil. Hii dalili ya kuonyesha kwamba kila mmoja ana jukumu juu ya nafsi yake, anaonyeshwa njia, pita njia hii. Kwa hivyo hapa usije ukamsingizia Mwenyezi Mungu anatutia motoni maksudi, kwa sababu ndio kishatuandikia. Kadhalika yudhillu Allahu man yasha liman arada dhalal, anaitaka dhalal potofu mwachie apitie mwenyewe. Fa amma man ata wattaqa fasadaqa bilhusna fasanuyassiruhu, tutamfanyia wepesi lilyusra katika imani yake, takwa yake na kila kitu, ili afike peponi. Wa amma man bakhila wastaghna, alifanya bakhili akajiona yeye anajitosheleza yeye Mungu mtu, astaghfirullah, wastaghna wakadhaba bilhusna, akaikataa dini, kaukataa Uislamu.
Na sisi pia fasanuyasiruhu, ni tunamfanyia wepesi lilusra, katika njia yake hiyo atakupita, tutamfanyia wewe ni nyepesi. Waman dhalla fa innama yadhillu ala nafsiha, lakini kadhalika yudhillu Allahu man yasha, amwachia apotee atakaye. Hiyo ndio maana yake, wayahdi man yasha, na anamuongoza amtakaye. Halafu anasema wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Naam, wala hakuna anayejua askari wa Mwenyezi Mungu ila mwenyewe Mwenyezi Mungu basi. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Junud ni jeshi wengi, jamu ya jundi. Jundiyun ni askari moja. Jund, jundullah, jeshi la Allah. Na jund ni wingi wa jundiyun, jeshi kamili, kikosi kamili unasema jund, na mmoja unatia na yeye jundiyun. Na ikiwa junud inakuwa jundi hawa na jundi hawa na kuna land forces na marine forces na air forces na kuna sijui forces mbalimbali, junud wa kila aina. Suleiman si alikuwa na nani, wahushira Suleiman wa junud nini, kana min aljinni wal insi wat tayr, jini na insi na tayr, aina ngapi? Vikosi vitatu. Jini ndio wanakwenda mpaka kama ni hija ama submarine wa jini wanazama wanakwenda na ndege air force yake tair, au sio? Wanatuma kwenda kuleta, wanafanya nini? Wanafanya reconnaissance, wanakwenda kutembea, istitlaa wanasema Kiarabu, wanaenda kutafuta hali iko vipi huko mbele. Maanake wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanapeleka uyun, uyun macho, au ndio maanake nini? Majasusi. Lakini uyun ni watu kwenda kuleta habari. Jeshi lao na uyun wao wameshatanguliza, wanatizama, halafu mbio wanarudi kupeleka habari, jamani, kumoto huko, tusende tuvunje, tukatengeneza jeshi kubwa zaidi, huko kuna hivi na hivi na hivi. Taib, alafu junud ni jamu ya jundi, jund inaweza kuwa jeshi. Wama ya'lamu junuda rabbika hum istaqalluha, wamefanya kama kidogo, alaiha 19, 19. Huyu Mungu wa Muhammad, astaghfirullah, Mungu wa Muhammad hajapata wote wa kumsaidia ila hao 19 tu. Nafikiri binadamu, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ana junuda rabbika junudullah, tuseme malaika, majalna ashaba nar ila malaika, si malaika peke yao. Malaika wanakuwa nini? Jeshi la arih, upepo wangapi mwangamiza katika junudullah, upepo uliokuja ukang'oa kila kitu katika vile vita vya Ahzab, wahazama al-ahzaba wahda, Mwenyezi Mungu peke yake kwa kuleta kikosi cha nini cha upepo mkali kikang'oa kila kitu, kikatia katika tabu, wakakimbia makafiri wote, washirikina wakaondoka katika ardhi al-ma'raka Madina, wakarejea makwao. Azalazil, mitetemeko ya ardhi, min junudillah. Alhasharat, wadudu wanaweza kuwa min junudillah, Unaweza kusema nini ile hata ile katika kutia hofu katika nafsi zao katika vita vya Badr, Waqadhafa fi qulubihim ar-ru'ba, katika al-Hashr, katika sura al-Hashr na al-Yahud bani Quraidha, wala waqadhafa, qadhafa sio akawarushia katika nyoyo zao ar-ru'b, hofu. Kwa hivyo idkhal ar-ru'b fi qulubi al-kafara, ile kuwatia hofu peke yake ni jeshi la Mwenyezi Mungu. Inaweza kuwa mvua ni jeshi la Mwenyezi Mungu. Hawa wanateleza huku imenyesha kidogo, liyuthabit bihim al-aqdam. Mchanga mkavu unateleza teleza, lakini ule mvua nyingi unaangusha, unatelezesha. Taibu mvua kidogo, ule ukavu wa mchanga umegeuka kidogo, umekazana, miguu ukiweka mguu unashika huku, mvua kidogo kule, mvua imekuwa moja katika silaha zilizotumika katika vita vya Badr. Kwa hiyo ukitazama junudu wengi sana, kila kitu, wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa bas. Walillahi junudu samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu anao junudi mbinguni na ardhini. Mvua ni mvua, ni jundi min junudillah. Walillahi junudu samawati wal ardh wa kana Allahu azizan, mwenye nguvu isiyoshindikana kabisa, hakiman, mwenye hikma iliyokamilika kabisa katika hukumu yake. Kwa hivyo tukiona junud, kwanza utaona kwamba junud Vitu vingi, aljarada walqumma waldhafadi katika wakati wa Musa, majeredi nani panzi na kunguni na vyura na yote maji vikageuka damu, hayo yote katika junud kuonesha wale sio junud lazima kuangamiza tu, junud kuwafanya vitu mpaka kuonesha utukufu wa Mwenyezi Mungu na kushinda kwake katika jambo lote analotaka. Kwa hivyo amradh dhubaba, nzi tu iliyomua Namrud, kaingia katika nzi, vita vya nzi viko, kaingia katika mwili wake, nipigeni nipigeni, akipiga gurungu kichwa, anaona raha, piga tena bado raha, mpaka kafa, anamkera ndani jundi junudillah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu walillahi junudu samawati wal ardh, ana kila aina ya nini, kila utakaofikiria wewe jambo limtokezea mtu basi ujue jundi min junudillah amefanya kazi. Wama ya'lamu junuda rabbika. Tayib, hii kutumika neno junud ni peke yake inaabir nini? Aljunud katika vita wanatumika katika mapambano makali. Aljundi, neno jundi inakupa maana quwa, nguvu. Aljundi inakupa maana nini? Tanfidh, utekelezaji. Aljundi ina maana nini? Adifaa, kulinda haki ya Mwenyezi Mungu. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Au sivyo? Kimnusuru Mwenyezi Mungu nanyi atakunusuru na hata kunini kuthibitisheni nyayo zenu, mwe madhubuti kabisa. Kwa hivyo katika ulinzi atanfidh, tanfidh lilawamir, kutekeleza maamrisho ya Allah ndio jeshi kazi yake. Kwa hivyo imetumika jundi hapa fi mahali, pahali pake junud, kwa kila kitu anachokalifishwa hawaendi kinyume. La yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun, hawamasi Mwenyezi Mungu na wanafanya kama wanavyoambiwa. Kwa hivyo abara Allahu almalaika biljunud, ameita ni malaika, walillahi junudu samawati wal ardh. Na hapa akasema nini? Wama jaalna ashaba an-nar illa malaika, ili tupate kujua namna gani tabiri ya malaika kwa junud, fi surati tanfidh wa diqa, katika haraka kutekeleza na bila kukosea hata tone. Naam. Kwa hivyo wao wastaqalluha 19, hajapata Mungu wa Muhammad ila hivyo. La wallahi, wallahi qala junud bikathra, hajasema jundi basi. Kwa hivyo hadha wallahu alam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.